Mwanamke mpumbavu kweli wewe. Mimi nilitegemea unavyoondoka hapa nyumbani, ninavyoondoka mimi hapa nyumbani, nitarudi umefanya kazi za hapa zote. Lakini cha ajabu, hujafanya kazi yoyote, umebaki umelala humu ndani. Eh? Hivi unafikiri labda jamii wewe inakuonaje? Eh? Kuna kitu itajifunza kupitia wewe? Au tunaonekana wewe mama bora kupitia ujinga unaofanya sasa hivi hapa? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna wenzako sasa hivi wapo huko wanafanya kazi, ila wewe umejilazalaza tu kijingajinga tu hapa. Eh? Wewe una mawazo gani kuhusu haya maisha unayoishi sasa hivi?
Bakari, mbona mimi naelewa napaswa kufanya nini? Na kama kuhusu swala la kazi, mbona nishamaliza muda mrefu na kila kitu kiko sawa. Chakula nishapika na nishatenga kwa ajili yako. Bakari, kwani napenda kuona mwili wangu ukipitia maumivu kila wakati?
Ah. Kama iko hivyo basi pole na hongera. Maana nimefanikiwa kukupa maumivu kwenye mwili wako. Kingine, mimi ni mwanaume, inapaswa nikukumbushe ule wakati wote ambapo unaona unajisahau. Sijui unanielewa?
Lakini Bakari, hukupaswa kuchukua maamuzi bila kujua nini kinaendelea. Maana ukiwa hivyo huna tofauti na mtu ambaye anabisha afu hajui anabisha kuhusu nini.
Mbavu kweli wewe. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Humu ndani alopanga sheria ni nani? Si mimi? Hii nyumba ni ya nani? Ni ya kwangu. Unaanza kunibishia bishia kijingajinga. Hivyo visheria vyako hivyo vipeleke huko. Unanielewa wewe? Mpumbavu mmoja wewe.
Sasa kwa nini umenipiga? Dakika Mungu atakulaani tu. Tena atakulaani sana. Furaha ya adui ni kumwona mnyonge anaumia. Mimi leo ni mnyonge mwenye matumaini.
Werea, unajua mimi hapa unanichanganya kabisa ubongo wangu. Unajua umeingia kabisa kwenye mtima mpaka kwenye viini. Unajua mimi natamani sana niweze kusemezana na wewe vitu katika kwenye haka ka kijiji. Hakuna msichana mrembo kama wewe. Ukizingatia umejaliwa kila kitu na tumacho tukari kweli, ambacho kiasi kwamba ukimwangalia mwanaume yoyote yule ni lazima adate na wewe. Umenifanya mwenyewe nimedata. Mtoto kila kitu umekamilika. Mtoto kama vile unaogea maziwa ya nguruwe. Mtoto nichanganya akili yangu mimi jamani. Rea, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua nimekaa hapa kwenye kashamba haka nilikuwa naangalia tu maharage, nikasema wacha nilipomuona Rea anakuja sasa, nikasema ngoja niongee naye. Rea, naomba nielewe kitu kimoja. Rea, mimi nasumbuka na wewe kwa muda mrefu. Rea, kwa nini wewe hutaki kunielewa? Hebu tuelewe basi tuhisia twangu angalau hata katherusi tu Rea. Nakupenda mwenzio, usinifanyie hivyo. Napitia wakati mgumu sana kwenye penzi lako hilo. Niko tayari kufanya kitu chochote kile angalau niweze kuwa na wewe jamani. Naomba nielewe Karea basi.
Hivi wewe, hicho ndo ulichonisimamishia hapa? Hivi unajua nilikokuwa naenda nilikuwa naenda wapi? Na nilikuwa na haraka kiasi gani? Yaani kunisimamisha kote kukusikiliza, kumbe ndo unaniambia hayo? Haki ya Mungu. Unanipenda?
Sasa we mama wewe, inafikia huko tena, tunafikia wapi tena kote huko? Ujue wewe nimekwambia, wewe ni kabinti kazuri. Ukinikubalia mimi hata malaika watafurahi mbinguni. Watasema umepata kama mwanaume ambako ni kazuri. Sasa kama unavyozidi kunikataa hapa, unakataa bahati Rea.
Hivi kwanza umenichukuliaje? Au umeniona mimi ni mwanamke wa design gani? Hivi Nehemia, mbona unakosa adabu hivyo? Umeamua hadi kunikosea adabu kabisa? Mimi sio mwanamke wa design uliokuwa unamfikiria wewe. Wala mimi sio mzinzi kama hao wazinzi wengine. Hebu kuwa na adabu basi.
Karea, Karea, hem basi naomba nielewe. Mimi kwani na kasoro gani jamani hapa kijijini? Mbona mimi ni handsome kabisa. Nimekwambia ukinikubalia nitakupa mashamba ya kule bondeni, lakini pia kuna mang'ombe yale nitakupatia. Naomba nielewe basi Karea. Mimi nakupenda sana wewe mwanamke, unanichanganya akili yangu Karea jamani. Naomba nielewe basi.
Acha kujiongelesha upuuzi wako.
Kuwa na adabu, waheshimu hata wanawake. Kama umeshindwa kuwaheshimu wanawake wengine, niheshimu na mimi. Hivi mimi unaweza kuniambia maneno hayo?
Mimi nimekuambia ninaomba ufungue moyo wako. Nahitaji tuzae hata tutoto 12 Karea. Hapa kijijini tutengeneze kaukoo.
Wewe, hebu jiheshimu. Mwanaume wa ovyo sana wewe. Tena koma, unaponiona wakati mwingine usisubutu kunisimamisha kuniambia maneno yako ya kipumbavu haya. Hebu nipishe.
Karea jamani, Karea kuja basi.
Abduli, unajua mwanangu wewe ni mjinga sana. Alafu au kwa sababu imesha yani mpaka mlangoni. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Bahati huwa haiji mara mbili. Acha ujinga, utakuja kunikumbuka haya.
Bado hujajua tu. Alafu usiniforce niamini kama unavyoamini wewe. Mimi ni mtu mzima. Tayari najua kuchoma na kuchomwa. Hebu niache. Niwe huru na mambo yangu.
Kuna ule msemo unaosema kwamba chelewa chelewa unamkuta mwana sio wa kwako. Sasa wewe jikute mzembe. Kwa maana uzembe ni adui wa kila kitu ambacho sisi tunakifanya ulimwenguni hapa. Sasa wewe jikute komando, mwisho wa siku uje kuna nini? Acha uzembe wewe. Wewe endelea kufanya mzaa mzaa. Utatumbua usawa. Mimi nakuangalia. Niko hapa. Wewe endelea kufanya uzembe hivyo hivyo. Bahati huwa haiji mara mbili. Utakuja kunikumbuka mjinga wewe. Haya.
Hata mtu mbaya huwa anakuwa na maneno mazuri ili kumtapeli mtu nguvu na hisia. Halafu pia mi huwa napenda mafanikio yenye tafsiri nzuri. Naomba uwe na niwe na wakati mwema.
Mimi natamani unioe mapema ili nitoke pale nyumbani, maana nimeshachoshwa na mateso ya Bakari. Yaani Bakari yupo kama hajazaliwa na binadamu hivi. Yaani yupo kama mnyama, so mnyama. Yaani sijui tuseme yukoje. Yaani yeye anapenda tu kutoa maumivu na sio mtoa mbivu.
Jasmine, unataka kusema kwamba Bakari bado anakutesa? Hivi kwa nini Bakari amekuwa katili kiasi hiki? Hivi kwa nini Bakari anakuwa katili kiasi hiki? Alafu mimi nidhani tulivyoongea naye vile amebadilika, labda amebadilika moja kwa moja. Hivi hii ikoje? Au ulimkosea zaidi? Lakini sidhani. Lakini nakuahidi nitampata Bakari na nitaongea naye ili aache kukuonea. Mimi sipendi wewe upitie shida, lakini naomba unisamehe na kuomba sana. Nakuomba unisamehe kwa sasa kwenye suala la kuoa. Naomba nisikudanganye, maisha yangu ni magumu sana. Mimi tu kujihudumia imekuwa shida. Nakula kwa kuungaunga, mazingira yangu ya kuishi ni ya tabu. Na kuomba endelea kuvumilia, ila mimi nitaongea na Bakari ili kila kitu kiwe sawa. Mbona mara ya kwanza tuliongea naye na akawa sawa. Tafadhali naomba uwe mvumilivu.
Katika upendo unahitaji uvumilivu sana. Mimi nipo tayari kuvumilia maisha yote ambayo tutaishi mimi na wewe, lakini sio kuvumilia manyanyaso ya Bakari. Maana ni bora kuvumilia njaa asubuhi huku nikiamini jioni nitakula.
Jasmine, upo sahihi sana. Yaani upo sahihi afu upo sahihi tena. Lakini sio kwa sasa. Kumbuka kila kitu kinahitaji maandalizi. Sitaki kukurupuka. Unajua mimi kitu ambacho nahofia, sitaki nije nikuchukue uje kule tuishi pamoja afu uteseke kupitia mimi. Ni kitu ambacho sihitaji kabisa. Naomba uwe mvumilivu. Kuhusu Bakari, naamini kabisa hili tutaliweka sawa. Nitaongea naye, mambo yatakaa sawa. Mwili wako haupo kwa ajili ya kuteseka, upo kwa ajili ya kuifurahia dunia aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Na hakika hili nitapambania.
Lakini nimechoka kuteseka kupitia Bakari. Nitakula utakachokula, nitalala utakapolala. Naamini katika Mungu. Naamini pia kupitia wazazi wangu waliotangulia mbele za haki. Na kuamini pia na wewe. Katika hizo nguzo zangu tatu, Naomba isinisaliti hata moja. Naomba tafadhali unioe.
Jasmini, upo sahihi. Tena upo sahihi zaidi ya sahihi. Unaelewa? Lakini usikope kama hujui cha kulipa. Yaani unavyokopa wewe umetengeneza mazingira sahihi kwamba utalipa vipi. Usikope wakati huo uelewe utalipa nini. Utatengeneza vita wewe na yule aliyokukopesha. Kila kitu kinahitaji maandalizi mama. Nadhani unanielewa. Natamani muda ambao nitakuchukua uwe ni muda sahihi.
Sawa, nimekuelewa, lakini napitia mateso mimi. Sijui Bakari kwa nini yuko vile yani.
Jasmini, I need you. Nakupenda hakuna mfano. Nakuhakikishia hivi karibuni nitakuoa. Maana kuoa ni kuongeza baraka na kuongeza uimara wa akili. Hivi karibuni tutakuwa pamoja kuijenga vizuri familia yetu iliyo bora. Na kuahidi. Sasa naomba nikutwishe ili uelekee nyumbani. Sije Bakari ukamkasirisha, lakini baadaye nakuahidi nitamtafuta. Njoo nikutwishe.
Unajua ndugu yangu Shedi, thamani ya kitu chochote kinaonekana pale ambapo kinakuwa kipo. Ndugu yangu Abduli kazingua sana, kwa sababu Bakari kaonesha kabisa kwamba anahitaji ndugu yetu huyu Abduli awe na mahusiano na Jasmini. Sasa lakini ndugu yetu anaonesha udhaifu. Sasa kitu kama kile, kama mwanaume haikupaswa afanye vile, hususan hii ni bahati kwa mtoto mzuri kama yule pale kwenye, yani hata ingekuwa ni mimi nakuwa ndo mimi hapa, eti unanipatia mtoto mzuri kama yule nalengeshewa. Nafanya kitu cha hatari wewe, nafanya kitu cha hatari. Sasa kwa hapo tu naona tu ndugu yetu anazingua.
Chukua hii. Sio kila kitu kinachong'aa basi ni dhahabu. Kuwa na kujiongeza, hiyo haiwezi kuwa rahisi hivyo. Pia Jasmine na Bakari hawapaswi kuendelea kukaa pamoja kwa sababu ni jinsia mbili tofauti, na kama waendani inapaswa watengane.
Una maana gani kusema hivyo kwamba Jasmini atoke pale na kwa nini wasiishi pamoja? Wakati huo tunatambua kabisa kwamba kuna wengine wanaanza maisha wakiwa watoto wadogo mpaka wanakuwa watu wazima na hakuna madhara mengine.
Upo sahihi kwa swali la ufahamu, lakini inakupaswa jijibu kabla sijakujibu. Hatupaswi kuiga kila mfano, ila tunapaswa kubadilika kila sekunde ya Mwenyezi Mungu.
Ewa, sasa hapo mimi nimekuelewa. Unajua ndugu yangu, hili jambo kama jamii litalichukulia kwa uzito zaidi, basi tutaenda kuokoa vitu vingi sana, kwa sababu ukiliendekeza hili kwa urefu, basi kuna mambo yanaenda kuharibika katika jamii. Sasa kwa sababu umefungua baadhi ya macho ambayo mimi binafsi nimetambua na kujua, basi ndugu yangu, hilo jambo libaki hivyo hivyo kama unavyofikiria.
Unajua mwanangu Kagana, nimekaa hapa nikawaza ka jambo, nikasema ngoja niongee na jamaa yangu kwanza hapa. Mimi bwana, natamani kujiunga na lile kundi la kina Bakari kwa sababu naona nikiwa na lile kundi nitaonekana shujaa. Hakuna kundi ambalo linasifika kama lile la kina Bakari hapa kijijini kwetu. Wanaonekana wao ndo kila kitu. Angalia hata vikoba vile wanaitwaga wao, hata masuala ya uchaguzi wale wanawaita wao kwa ajili ya kuwapatia pesa kwa ajili ya kusaidia vijana hapa mtaani. Lakini pia kwa swala la nguvu hapa wanaonekana mashujaa, wanaogopeka na kila mtu. Hivyo sasa nilivyofikiria nikasema hapa nahitaji kuweza kujiunga na wao ili angalau na mimi niweze kuonekana shujaa, maana ukiwa na wao itakuwa ni rahisi hata kupendwa. Niambie Kagana, unasemaje ndugu yangu? Hujawahi kunishauri vibaya. Lakini pia Kagana, kama unavyojua hapa watoto wa kike mademu wengi hapa mtaani, mademu wanapenda mtu mwenye sikisipaki, uwe na msuri kidogo. Kwa hiyo kutokana na shughuli zao wale sio ndogo, wale inakuwa ni rahisi mimi kuweza kupata mademu bwana. Kwa hiyo Sijui ni namna gani niweze kufanya ili niweze kuingia kwenye ile kundi lao, kwa sababu wanajua sana wale watu.
Ah, kaka. Wewe ni yule yule ambaye una maarifa bila wewe.